Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ni furaha kubwa hii ni kukutana na ndugu zangu kwa tabaka tofauti tofauti katika mji huu wa Wito, ili angalau na sisi vijana tupeane moja mawili yanayotuhusu katika future yetu. Na sisi ndo walengwa wa kuharibiwa future. Kabla sijaizungumza hiyo future ni ipi, sisi ndio walengwa katika kuharibiwa future. Maana ukisha kutoka kwenye age kama hini, huwa hakuna anayekuthamini wewe. Utaona ukitaka kuandikwa kazi askari shati uwe kijana, ukitaka kuandikwa kazi yoyote. Sijawahi kusikia kwamba kumetoka tenda ya kuandikwa kazi kwa wazee. Wazee labda ni kupewa pension, wazee ni kupewa misaada. Sijui kama kuna mtu amejaliwa kusikia leo kuna recruitment ya wazee kwenye nyanja zozote, kazi ya aina yoyote. Kwataka kutengenezwa barabara lakini uzengewa wazee, kwataka kukatwa miti uzengewa wazee, kwataka sijui kujengwa nyumba huzengewa wazee. Hakuna kazi itolewao ikaambiwa hii yatafutiwa wazee. Hata ukaona mpaka serikali wakaunda jopo laita kazi kwa vijana. Ni kwamba vijana ndio walengwa katika kila jambo. Basi na hata Uislamu vijana umeuangalia sana. Kwa nini? Kwa sababu Uislamu ulikuja ni kwa maslahi ya mwanadamu. Hakuna jambo katika Uislamu limekuja halina maslahi kwa mwanadamu. Kwa hiyo ilipokuwa mwanadamu ana marahil, ana stages, na moja katika stage ambayo kwamba ni ngumu kwa huyu mwanadamu ni stage ya ujana. Wewe umeona leo kila safari ina stage na kila safari ina awaiki, ina zizingiti. Tukizungumza kizingiti, yani kizingiti ni kitu ambacho kwamba cha kukataza kuweza kwenda hivi hivi mpaka ufanye nini? Uinue mguu. Lao usipoinua utafanya nini? Utajigonga. Na ndio ukaona kila safari haikosi kizingiti. Safari ya kwetu kwenda Lamu utaona wewe utatukuliwa na polisi mpaka mahala maalumu kisha uwatwe. Kile ndio kizingiti. Sasa kwani wewe umetoka kule mpaka hapa tu, kule hufai kulindwa? Lakini hii stage hii ndio mbaya. Kwa hiyo sisi stage hii tunataka tukuhakikishie uivuke hali ya kuwa umefanya nini? Umesalimika. Sasa na huyu mwanadamu, hii stage ya ubarobaro, hii stage ya kuwa yeye sasa aweza kufanya mambo. Tukizungumza ubarobaro, usiseme mimi nywele nyeupe tena bado kaniita barobaro. Barobaro ni kila ule ambaye kwamba hajafikia katika sheikhuha, utu uzima, kwamba hawezi tena sasa. Yeye lake kubwa labda ni tasbihi, ende nyumbani ale arudi zake msikitini. Huyu sisi hatumzungumzii. Sisi tunamzungumzia ule ambaye kwamba bado ana movement, ana haraka, ndio tunayemzungumzia. Marhala haya ndio marhala yake ambayo kwamba ni marhala magumu, marhala ambayo kwamba yana tabu, marhala ambayo kwamba hukupa wewe tamaa ukawa utaweza kusema na mimi nitafanya, na mimi nitakuwa, na mimi nitarudi nyuma kama fulani. Meteza siku za kuteza, mefanya siku ya kufanya, meyafanya ya kufanya. Sasa angatutolea khutba, sasa angatutolea wadhi, sasa angatusomesha juzu, sasa lakini aliteza naye, twatene na sisi huu wakati wetu. Sasa ni mambo mengi hukusahauzisha kwenye stage kama hii, ni kutoangalia kwamba kuna wangapi walipanga kuteza wasiteze. Kwa nini usemi na mimi ni moja katika wao sitowafikiwa niteze? Kuna wangapi walitaka wafikie umri kama wangu hakuufikia? Kwa nini na mimi sifikiria kwamba pengine na mimi sasa ndio mwisho wa stage yangu, safari yangu itaharibika hapa hapa, safari yangu itamalizikia hapa hapa. Kwa hiyo Hii period hii na hii stage kama hii ni stage ambayo kwamba watu wengi huisahau ile future ambayo kwamba yeye kwake ndio itakuwa ni maslahi. Leo watu wengi huzungumza na kuzungumzia kwamba jamanini, lazima tuangalie future yetu. Lakini mimi na wewe kama Waislamu, future yetu haswa ni ipi? Future yetu mimi na wewe ni kupata radhi ya Mwenyezi Mungu. Na apate atakaye kupata, ikiwa hajapata radhi za Mwenyezi Mungu hajapata kitu. Na akose atakaye kukosa, ikiwa atapata radhi za Mwenyezi Mungu hajakosa kitu. Lakini future kama hii ni watu huisahau. Na future hii subhanallah, haikukatazi wewe ufanye kazi, haikukatazi wewe uwe na mashamba, haikukatazi wewe umiliki magari, haikukatazi wewe umiliki majumba, haikukatazi wewe umiliki, umiliki, umiliki. Lakini imekupangilia mpangilio, namna gani miliki, namna gani fanya kazi, namna gani tembea, namna gani nenda, namna gani rudi, namna gani panda, namna gani shuka, namna gani kata, namna gani weka. Kuna mikakati imewekewa. Uislamu kama dini ya Kiislamu ilituwekea nguzo ambazo kwamba hizi nguzo ndo zaitwa nguzo za Kiislamu, na yoyote mwenye kuzikubali hizi nguzo za Kiislamu, huyu sisi tutamuita kwamba huyu amekuwa ni Muislamu. Yoyote yoyote, lau akapita mtu hapa uve msalaba akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, tutamwambia huyu amekubali kupiga shahada, shahada ameipiga. Sisi sasa tusimwambie wewe haiwezekani kwa Muislamu una salaba, tutamwambia la, apijao shahada yatakiwa na msalaba afanye nini? Auvue. Lakini hatuwezi kumwambia shahada yako haikusihi kwa sababu umevaa. Hivi ni vitu tofauti. Sisi maadamu amepiga shahada, kama na jambo la makosa, utizie zipuli, mekota, yani mesukanye, tamwambia bwana, Uislamu na pambo hili halipendezani. Lakini namwambia wewe Uislamu wako hauyasihi. La, tamwambia kwanza sisi twazungumza Uislamu kusihi, twazungumzia kupiga shahada kumesihi. Madamu yeye amesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, tutamwambia au la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah. Huyu Muislamu yoyote ukimuuliza wakubaliana na la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah, la, nakubaliana na la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah. Tutamwambia huyu, hii nguzo ya Uislamu ya la ilaha illa Allah Muhammadur rasul, ashhadu an la ilaha illa Allah, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, ameitamka. Lakini hii ni sura ya shahada, hii ni sura. Na kawaida mimi nikikuonesha picha ya mzee wako hutonena huyu ni nani? Hutonena huyu ni mzee wangu, utanena hii ni nini? Picha ya mzee wangu. Au ndo utakuwa umeshamuona mzee wake? Hii ni nini? Maana hii picha kuna nini? Kuna na hakika, kuna original. Sasa mimi hapa niweke picha yangu na mimi mwenyewe hapa. Sasa wewe ukiulizwa utanena Izudini ni upi? Utaekeza huku, utaekeza hapa. Kwani hii picha ni ya nani? Lakini hii ni nini? Picha. Na mimi hakika. Kwa hiyo ile shahada la ilaha illallah ni sura ya kuwa wewe umeingia katika, lakini kuna hakika sasa ya kuwa wewe umeingia katika Uislamu. Tumefahamu? Lakini yoyote atakayekuwa yeye amewahi kutamka shahada la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, huyu tutamwambia ni Muislamu. Lakini Muislamu namna gani? Picha. Hakika yake ni hii aliyoelezea Mtume swalla sallam. Mtume atuambia man qala la ilaha illallah mukhlisan min qalbihi dakhala aljanna. Yoyote atakaye kusema la ilaha illallah, lakini sikusema tu, mukhlisan min qalbihi, akaisema ile la ilaha illallah kwa ikhlasi, kuwa yatokamana ndani ya nini? Ya moyo wake, kwa ikhlasi kuwa ameisema ndani ya moyo wake, dakhala aljanna, ataingia peponi. Masahaba wakajua anayesema husema kwa huwaje akaisema ndani ya moyo. Sasa mimi nimesema La ilaha illallah. Moyoni bado ni ulimini? Ni moyoni, ni ulimini? Ni ulimini. Sasa masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wama ikhlasuha? Sasa hebu tueleze kuisema kwa ikhlasi ni vipi? Sisi tunataka tusiwe picha. Mimi sitaki nitembee, mimi sitaki niishi ni picha ya Uislamu. Mimi nataka niishi ni hakika ya nini? Kwa lugha ya Kimombo wasema practical Muslim, si ndio? Utasikia haswa vijana ukwambia bwana player yule practical Muslim, manake wakati wa swala ataswali, Ramadhani huteza mpira na huku amefunga, au sio? Kwa hiyo yeye hakukubali kuwa ana lile jina tu. Na mwingine ukimwona ukamwambia bwana yule Muislamu. Jamani nyinyi huteza shere Uislamu. Huteza shere vipi? Si yule Muislamu. Wewe waona kwamba Uislamu, ile hakika ya Uislamu bado haiko, iliyoko nini? Picha ya Uislamu. Sasa hawa maswahaba wakamuuliza wama ikhlasuha, huku kusema kwa ikhlasi hasa la ilaha illallah ni vipi? Akasema antahajizaka an maharimiha, hiyo la ilaha illallah ikukataze na kila jambo alolikataza huyo mwenye la ilaha illallah. Ina maana anayesema la ilaha illallah, ikiwa ile la ilaha illallah haijamkataza na yale alokataza huyo mwenye la ilaha, maana la ilaha illallah kwamba mimi nasema hakuna anayestahiki na kufaa kuabudiwa kwa ukweli ila ni yeye huyo Allah. Sasa huyo Allah ana mambo yeye amekukataza. Je, hii la ilaha illallah yake ya kukataza wewe na mambo hayo? Ina maana yule ambaye kwamba asema la ilaha illallah lakini ni mrongo, la ilaha illallah imefanya kazi? Lakini mwizi, la ilaha illallah imefanya kazi? Mzinzi, la ilaha illallah imefanya kazi? Husengenya, la ilaha illallah imefanya kazi? Hugombana, la ilaha illallah imefanya kazi? Hudharau wenzake, la ilaha illallah imefanya kazi? Husema urongo, la ilaha illallah imefanya kazi? Una chuki, la ilaha illallah imefanya kazi? Hubagua watu, la ilaha illallah imefanya kazi? Hugombanisha watu. Sasa la ilaha illallah si mujarradi wa kuisema, mukhlisan, yani ifanye kazi, dakhala aljanna. Yoyote atakaye hii la ilaha illallah, hii nguzo. Unajua mimi naweza kukwambia wewe wataka kujenga hapa mahala, nikakwambia bwana, hapa hili jengo weka nguzo hapa, na hii nguzo tukua udongo na mtanga, tanganya, mimina. Wewe una akili timamu, ule fundi akwambia namna hiyo, utamwambia vipi? Yaani fundi amekwambia hapa taka uweke nguzo, manake unajua hii sakafu ni mzito. Wewe tukua hata weka sijui mwahitaji zile, weka mabao manne, usiwe na haja kufunga chuma, we koroga mtanga na udongo, lenta mimina mtanga na udongo, wata kwa masiku mbili, kisha haina neno. Ni nguzo si nguzo? Ni nguzo si nguzo ile? Lakini ni imara. Kwa hiyo mimi naweza kuwa nayo ile nguzo ya la ilaha illallah, nguzo ninayo. Kwani huyasikia wewe nyumba imeanguka ukaambiwa nguzo yake ilikuwa si imara, au sio? Hata hizi mbao zimewekwa si kazi yake nkuzuilia, lakini utasikia mtu kwambia bwana, mbao gani hii? Hii ni Cyprus. Ah baba, hiyo na mto walioko hapa ipe siku kadhaa tu banda lote litakuwa chini. Lakini ukimuuliza mmeweka mbao gani, kwambia mwangati. Ah, hiyo inshallah mpaka hata dajali itakuwa bado iko imara hapo. Kwa hiyo kuna nguzo ambazo ni imara, ni ile imekamilisha zile sharuti za zile nguzo. Umeeta miti itakiwao, umeipangilia kwa mpangilio utakao. Ndio hii nguzo ya la ashhadu an la ilaha illallah. Kufanya kazi, wewe ukiisema ni nguzo umeiweka, lakini sasa ile nguzo umeiweka kwa mpangilio uliowekwa. Hii nguzo imeambiwa wewe, hii nguzo kwanza iweze kukuonesha yafanya ya react kiasi gani kwako wewe. Mathalan, wewe umekwenda kwa daktari yoyote Umemshtakia mimi nina tatizo fulani, daktari akakupa dawa, ukaenda ukaitumia ile dawa, umeketi wewe usiku mzima hukulala vile vile, yani kama ambaye hukula dawa, kama ambaye kwamba hutonena kwamba wewe umekula dawa ha? Tutanena kwamba tumefanya nini, lakini tutanena ile dawa haikufanya nini. Kwa hiyo hii ndiyo hali, ni sote twanena la ilaha illallah, au sio? Bila shaka hapa hakuna asosema la ilaha illallah, lakini tatizo haliko katika kuisema, na tatizo haliko kwenye kula, haiko kwenye ile dawa, tatizo iko kwenye sisi watumiaji ile dawa. Sababu mimi naumwa na tumbo, mmekula dawa ya headache, kosa ni ya dawa, kosa ni la wewe kuto kula dawa ambayo sio. Kwa hiyo ile la ilaha illallah haina makosa, lakini sifa ya kuitamka, namna ya kuitamka ilikuwa sio. Mtume asema ukiitamka sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukiitamka hali ilivyo, ukiitamka hali ilivyo, basi wewe utaingia peponi. Ya Rasulullah, kuitamka hali ilivyo ni vipi? Wewe Mwarabu wasema la ilaha illallah, sisi Waarabu twasema la ina kazi hii yafanya. Ukiitamka sawa sawa yafanya kazi. Kama vile daktari akikusifia kwambia hii dawa ukitaka kuijua yafanya kazi itakutoa jasho. Sasa dawa isipokutoa jasho, sasa wewe mwenyewe utakuwa ukisema vipi bado haijafanya? Kwa hiyo hii la ilaha illallah Mtume asema ina kazi yafanya. Kazi gani? Antahjizak, ikukataze, itakuprotect. Ukiona wewe wasema la ilaha illallah, lakini yale ambayo ya kwamba yamekatazwa bado wewe uko ndani kibao tele kwa tele, ni kwamba bado wewe hujaisema. Sote hapa, wengi wetu sisi hapa takriban twayajua mengi katika yaliyokatazwa, lakini tujiulize, vipi sisi katika haya tuliyokatazwa twafurahia kuyafanya, twapenda kuwemo au twasikitika? Unajua saa ingine waweza kuwa wewe ni binadamu, kullu ibnu adama khata, binadamu aweza kukosea, lakini binadamu hafurahii kukosea. Binadamu aweza kukosea, lakini binadamu hafurahii kukosea. Lakini utaona wengine wakwambia, mimi bwana, wewe hatana na mimi, mimi hakuna msela kama mimi, mimi hakuna mrongo kama mimi, mimi hakuna mjanja kama mimi, mimi hakuna tapeli kama mimi. Hii hatari. Mtu haji proud na mabaya, mtu atakasikitike kwa kufanya mabaya. Sasa hii la ilaha illallah, kitu cha kwanza ikukataze na kila mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza, na maradhi ambayo kwamba yameingia siku hizi, si mijini si vijijini, ni maradhi ya kukatana, maradhi ya kukatana. Mtume sallallahu alaihi wasallam, albaghdha dabba ilaykum daul umami min qablikum. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema imewaingilia nyinyi maradhi ya wale umma waliokuwa kabla yenu nyinyi. Siku hizi utasikia kumeingia chingukunya, sijui kumeingia malaria, sijui kumeingia nini, dengue fever, kumeingia, kwanza ilikuwa yellow fever, kisha ikawa Ebola, huzuka tu, huzuka tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, alituambia na sisi kuna maradhi yalikuwa kwa zamani na nyinyi sasa yamewaingia. Akauliza ni maradhi gani hayo? Akamwambia albughd wa shahna, chuki na kutukiana. Haya ndio maradhi mabaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la aqulu annaha haliqa, haliqatu sha'r, sisemi kwamba hukata nyele, hunyoa nyele, bal tahliqu din, chuki hunyoa dini haswa, ikaiondosha ile dini. Ukaona wewe sasa mimi Muislamu, ukiwa na chuki ukamwambia Muislamu mwendani wako, sikiliza bwana, kama hakuna mwenye kunizika ila wewe, niate niliwe na tai. Haya ndio maradhi yaliyoko, tahliqu din. Muislamu mwendani wako wewe ukawa uko tayari kumwambia namna hiyo. Na pengine ni ikhtilafu ambayo kwamba basiti, mimi na wewe tukubaliana, wewe nikikwambia adhuhuri waswali na swali, alasiri waswali, magharibi waswali, isha waswali. Pengine mimi hueta kunuti, wewe huete kunuti, ndio tumekuwa sababu kutengana moya kwa moya. Na hatukukatazwa sisi tusikhtalifiane, lakini sisi tumeambiwa wala tanazau fatafshalu watadhhaba rihukum, musigombane. Kukhtalifiana hakuna tatizo, tatizo liko kwenye kugombana. Ikawa mimi na wewe ni vita kufa kuto.
Hii ndo haitakiwi. Utakuta zamani mji kama hunu, aliyoko mwanzo wa mji na mwisho wa mji wajiona wako sehemu moja, lakini leo aliyoko nyumba hii na nyumba hii wajiona wako kando. Nini ilotupelekea mpaka tukafika hali namna hii? Nini ilotupelekea mpaka tukafika? Hatuoni hili ni tatizo? Hatuoni tuko kwenye msiba? Hatuoni tuko kwenye balaa? Kwa hiyo kitu maradhi kwanza, katika maradhi ambayo kwamba ni mabaya, tuangalie namna gani tutatokamana na jambo kama hili. Ni kitu gani sitasababisha sisi mpaka tuwe twagombana, tukawa hatupendani? Mipira, kukhtalifiana madhehebu, viongozi sawa wa kidini sawa wa kisiasa. Kwa nini watu, badala watu waje watuweke pamoja, waje watu watutenge? Mimi siku zote husema yoyote atakayekuja ikawa kilima chake ni cha kuwafanya watu kuwagawanya, huyo hafai kuwa ni mwenye kusikilizwa. Na yoyote atakayekuja kwa kutumia uslubu wowote wa kuweza kutuweka sisi pamoja, kwa ikhtilafu za rangi zetu, kwa ikhtilafu za makabila yetu. Unajua kukhtalifiana ni sunnatullah. Mwenyezi Mungu asema moja katika aya zake, wakhtilafi alsinatikum wa alwanikum, ni kukhtalifiana ndimi zetu, ikawa huyu hunena Kiamu, huyu hunena Kiwito, huyu hunena Kipini, huyu hunena Kimombasa, huyu hunena Kimalindi, huyu hunena Kiswahili, huyu hunena Kijaluo. Wa alwanikum, na rangi, huyu akawa na rangi hii. Ni moja katika aya za Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana malengo katika kutumba na tofauti namna hii. Anatuambia inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu la litaharabu. Jamanini, ni kujuana tu, si kugombana. Lengo ni kujuana kwamba huyu ni kina fulani, huyu ni kina fulani, huyu ni kina fulani, basi nijue huyu ni katika kina fulani. Akifanya lolote lema tuweze ule wema tuurudishe kwa kina fulani, akifanya ovu ule ovu tupate kurudisha kwa kina fulani, lakini sio kwa kugombana. Lakini hebu tuulize leo sisi hapa Wito tuko dini tofauti tofauti, lakini ikhtilafu zilizoko kwetu sisi Waislamu ziko katika dini nyingine? Matatizo tulionayo sisi Waislamu yako katika dini nyingine? Kwa nini sisi Waislamu ambao kwamba ndo dini iliyokuwa kutuambia tu wale tuwavute waje kuona umoja wetu, tumekuwa sisi wenyewe tumetengana mpaka kwambia afadhali mbaki huku? Kwa hiyo hii ni nguzo ya kwanza katika nguzo ya Uislamu, shahada. Hii ni nguzo, lakini si kila nguzo twaweza kuita nguzo, ila ile nguzo iwe imekamilika mpaka ifae, yani vile vifaa vilotumika katika kumiminiwa ni sawa sawa, chuma cha stahiki na ule uzito wa nini na ile sakafu, ndio hapo sisi tutaweza kusema hii sasa imestahiki kuwa nguzo. Kwa hiyo yoyote atakaye kusema la ilaha illallah bado haitomuingiza peponi ikiwa ile la ilaha illallah haito react. Kureact la ilaha illallah ni kukakataza na mabaya aliyoyakataza huyu mwenye la ilaha illallah. Hii mada ni ndefu, wakati ni mfupi, na mimi napenda tusikie kwenu nyinyi. Kuna hii ya swali kwako, tufanye warsha kuanzia saa 3 tuweze kutoa nubdha, alafu tuangalie namna gani tupate kusikia kuchangia mmoja wawili, kuna yapi tupate tuweze kujua, hasa twaweza kusaidiana kwa njia moja au mbili. Kwa hiyo mimi naona hapa tulipofika tukome hapa, inshallah tutatoa nafasi kama kuna masala yoyote au maoni yoyote au kuulizia lolote. Kuna mawili katika masala. Kuna masala tukiliona ima lina faida katika jamii, kwa maana wajua kuuliza suala wewe walijua, lakini lile suala mimi na hakika wenzangu hawalijui na ni muhimu. Hizi nguzo za Kiislamu, Jibril alikuwa kumuuliza Mtume, akhbirni anil Islam, faqala an tashhada an la ilaha illallah wa anna. Jibril haisi Uislamu nini? Lakini alikuja kuuliza ili kuwapa faida Wasolijua jambo kama lile. Ama suala tukiliona hili suala halina natija, au laweza natija yake yaweza kuja ni ikaleta mbaya zaidi, aksia vile tutarajialo, tunaweza kukwambia moja katika ndia mbili. Hatutakwambia bwana usiulize masala ya kipumbavu, tutakwambia samahani, hili hatuliui, au samahani, wakati kama hunu suala kama hili utatusamehe, lakini una uhuru wa kutoa maoni yoyote, fikra yoyote, sababu hatuwezi kukubana tukakwambia bwana usizungumze maoni yako na fikra yako. Ni muhimu tujue wewe wafikiria nini, wewe una mtazamo gani, hasa tuweze kusaidiana. Mwenyezi Mungu atutakabalie, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Nikitanabahisha tu jamanini, matatizo tulionayo barobaro ni pia moja katika matatizo makubwa ambalo kwamba ilikuwa ije ni nukta ya pili, ni swala. Swala barobaro wengi sisi twadharau. Na mtu ukimuuliza siku ile aloingia kuswali, hebu kaa kisha muulize, bwana, dakika ngapi umepoteza? Mbona sikupoteza. Kwa nini sasa siku nyingine huingia? Ah, ni ibilisi. Kwa nini humtui ibilisi? Si ibilisi. Ibilisi yeye haingii, ni wewe hukuingia kuswali. Ibilisi aliamua kuanzia Adamu hayashuka mbinguni. Ibilisi alikataa kusujudu, Adamu bado hata hayashuka ardhini. Sasa hii ni wewe, kwa nini ukatae? Na hakuna anayeswali kwa faida ya mtu. Anayeswali, kila anayeswali ni faida yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo tujitahidini haswa, haswa swala. Jaribu utakavyofanya, usilale ila uhakikishe swala zako umeziswali. Swali kwa wakati ndio itakiwavyo, lakini umepitikiwa ni ubinadamu, lakini hakikisha ile swala na umlilie Mwenyezi Mungu, ya Rab, yeo mimi sikuswali kwa wakati, lakini ya Rab nakuomba unisamehe na inshallah utie azma. Ukitaka wewe mambo yako yahifadhiwe, mambo yako yanyoke. Tukinena kunyoka si lazima kwamba na wewe utakuwa kama tajiri fulani, lakini ule ulifanyalo utalifurahia katika ulifanyalo. Wewe wengi hufanya kazi na haifurahiki ile kazi waifanyayo. Angalia swala yako waiswali vipi. Ikiwa swala waiswali na una istikama nayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukunyoshea mambo yako. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Innal insana khuliqa halua idha massahu sharru wa idha massahu alkhairu. Tabia ya binadamu, binadamu hubabaika akipata khairi, mkorofi hakuna kama yeye, hataki kutoa. Akipata shari, akipata matatizo, hakuna babaikao kama yeye. Lakini akatwambia, kwa hiyo yeye siku zote hali zote mbili humbabaisha yeye. Hucha akipata yeye, akiwa na uwezo huogopa asitoe. Bwana, ulimwengu umekuwa mgumu bwana, uchumi umekuwa mbaya bwana, huogopa kusaidia. Akiwa maskini mbalaa, hawezi kuswali, mbio yeye saa zote, yani hana makini. Lakini la mtu mmoja makini anayo. Mwenyezi Mungu akasemaje? Illal alladhina hum fi salatihim. Umeona? Musallina peke yao hawa hawafadhaiki, hawana kibabaiko. We mwangalie mtu ambaye yuwaswali sawa sawa, ndo mwambie fulani, naam, babako amekufa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ah, huyu alikuwa hampendi babake, ulikuwa unataka afanye yeye? Ha? Ye hawezi, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenena illa almusallin, wenye kuswali hawababaishwi na matukio. Utajiri kwao haumbabaishi, umaskini kwao haumbabaishi, habari mbaya kwao haimbabaishi, habari ya furaha. Lakini wewe mpate mtu hasoswali, mwambie bwana, umekubaliwa kazi, taterema. Bwana umekataliwa, la haula wala quwwata illa billah. Ye kila kitu utampata hali yake siku zote ina karara, ina karari. Nini lilomtengeza lile? Ni swala, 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 swala. Tumehufa as-sala wa ma malakat aimanukum. Swala jamani, ni swala na wanawake, swala na wanawake, manake swalini nyi wanaume na muhimize na wake zenu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuwe ni katika musallina inshallah, na tutakabalie swala zetu. Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nilikuwa nataka kutoa mapendekezo na maoni kidogo kwa watoto wangu, ndugu zangu, mzee wangu.
Naam. Naam.
Nafikiri nyote mnifahamu, nilikuwa nikija kwa kofia nyingine.
Toka mimi nawafahamisha vizuri. Huyu ana ndugu zake hapa kuitwa. Mmoja ni huyu hapa. Huyu inua mkono bwana. Mamake huyu na babake huyu ni ndugu.
Tumbo mwa.
Tumbo moja kabisa. Mimi nashukuru sana ndugu yangu Omar Nasor na mzee wangu Abdurrahman Maratiki ndio walioshirikiana kufanya mambo kama haya. Na tumeonelea ni wajibu wetu, kwa sababu sasa hivi tunapokwenda tuwazama sisi. Ukweli wa mambo lazima tuseme. Mmoja katika kuzama, nitawaregesha katika ile kofia ya nyuma. Juzi tumefanya maandamano, tuna chifu ambao si kwamba hastahili, lakini wako wastahili zaidi kupata. Unajua ni makosa kusema kwamba hafai, lakini wako wanaostahili kupata. Lakini ikiwa tutasikiza mwongozo wa ustadhi hapa, na tafadhalini muulizeni maswala, na imani yangu yaniambia si mwisho leo, madamu hapa ni kwao huyu, tutafanya bidii, tutashirikiana na hawa hawa watu tumlete tena. Amekuja kwa gharama zake, ametia mafuta gari kutoka Mombasa hapa kuja kutuelimisha sisi, na huyu darasa zake hukuelimisha dini na dunia. Kwa hivyo musiwe wanyonge wala musiwe kwamba hatuwezi kuuliza maswala ama hatujasoma. Haa, huyu ni mtoto, huyu ni mtu mzima. Ukitaka swala la utu uzima atakujibu, ukitaka swala la kitoto pia atakujibu, hana shida kabisa. Na huyu yuko kwenye mtandao ulimwengu mzima, madarasa yake yasikilizwa. Mwangalieni hivi mnavyomuona. Mimi nazungumza haya nina furaha kwa sababu pia baadhi yetu tumeamua kuandama mrengo mwingine, na madhehebu tuweke ni kando, tuangalie ni Uislamu. Hilo ndio kitu muhimu. Tuangalie nini? Uislamu. Tusiangalie Ushia, tusiangalie Usunni, tusiangalie Ushilingi, tusiangalie chochote ama Uwahabi, hapana. Tuangalie ni Uislamu, tushikamane, tutembee kwa mafundisho ya Kiislamu. Mimi nimetaka kusema haya kwa muktasari ili ustadh aendelee na darasa lake, na nyinyi jamaa ulizeni maswala. Hapa mumefika. Hata niwaambie ukweli. Huyu ni mtoto kiumri, lakini mashallah amesoma na haya mambo yuyaelewa. Na ni wajibu wetu sisi kama mimi, kama Omar, kama Mzee Abdurrahman kushirikiana naye kuhakikisha ndugu zetu pia wameweza kufahamu kinachoendelea katika dini na dunia vile vile. Shukran Ustadh, jazakallah.
Asante, Mungu na akubariki inshallah. Shukran. Mimi nipende kuambia kitu kimoja jamanini. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia maneno haya, innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, mimi nimetumwa kutimiza tabia njema. Mtume amekuwa kutimiza tabia, hakuwa kutimiza madhehebu. Yoyote atakuwa ana tabia ya kusamehe, yoyote ana tabia ya kuheshimu, yoyote ana tabia ya kustahamili anapofanyiwa ovu, yoyote ana tabia ya kusaidia kwa anachokiweza, yoyote ana tabia ya kufunga mato kwa mabaya, yoyote anaweza kufunga mato kwa kosa la mwenzake, yoyote ambaye kwamba atakuwa na tabia ya kuweza kunasihi. Kila tabia ambayo kwamba itaitwa ni nzuri, mwite Shia, mwite Wahabia, mwite Sufia, mwite maina utakao kumwita, Salafia, Imamia, mwite hayo maina hayamdhuru madamu ana tabia njema. Na yoyote atakuwa apenda kugombana, apenda kukhini, apenda kudhulumu, apenda kuteta, apenda kutetesha, apenda kusengenya, apenda kudhulumu, apenda kutongamanisha, yaani kila sifa mbaya anazo yeye, mwite Sufia, mwite nani, hazitomfaa haya maina. Kwa hiyo jamanini, majina yasije yakatutenga. Mtume hakuja kujenga jina, Mtume alikuja kujenga tabia. Kwa nini leo majina yawe sababu ya kututenga? Tunatakiwa tufundishe kuheshimiana, na hakuna katika kuheshimu kama kuwaheshimu waliotutangulia. Ni muhimu sana wale waliotuletea sisi Uislamu, wawe watakavyokuwa, alhamdulillah, jazahumullahu khair. Wewe sasa hivi ikiwa umeuona Uislamu uliokuwa sawa, sababu ni wale waliokuletea ule Uislamu. Kama waliusita pale pale wakaunyamaza, kungekuwa kuna kheri gani? Kisha wewe utaulizwa kama wewe. Kwa hiyo mimi sitaulizwa kuhusu babangu, madamu alinitangulia. Hata kwa babangu uko hai kwamba naweza kumnasihi. Tunene mathalan, babangu mimi sikumdirika, Babangu alikuwa na mtazamo wake wa kimadhehebu, tunene, nakupa ni mfano. Na wewe umeona kwamba mtazamo wako ni bora kushinda ule uliokuwa babako. Je, wewe utakwenda kuulizwa kwa nini babako alikuwa na madhehebu hayo? Mimi sikumdirika aslan. Wewe lako wewe ni namna gani? Wewe ukenda kuulizwa kuhusu wewe utakuwa uko perfect. Lakini leo utaona kuna watu tuketizie hamu yetu nkuhukumu waliotangulia. Tilka ummatun kad khalat, Mwenyezi Mungu atuambia hao ni umma kad khalat, khalas, umeshapita. Ehe, laha ma kasabat, wana mazuri yao ni yao wao, wa alaiha maktasabat, wana maovu yao ni yulao. Basi ya Rabbi, sisi tushiriki kiasi gani katika hayo yao yaliyotangulia? Wala tusaluna amma kanu ya'malun, hamutoulizwa haswa walifanya nini. Wewe yeo wataka kuhukumu watu, wewe hutokwenda kuulizwa, lakini mimi nitakwenda kuulizwa na wewe utakwenda kuulizwa, mimi nimefanya nini na wewe umefanya nini. Je, tumehakikisha majawabu yetu ni sawa yetu sisi wenyewe? Sisi ajabu tunataka kuwa hukumu walopita, hatujajua hukumu yetu sisi itakuwa vipi. Tupo? Kwa hiyo ndugu zangu, tusitengamanishwe. Kila mmoja amheshimu mtu mwendani wake, itikadi yake, fikira yake. Kumbainishia mtu hakuna makosa. Kumbainishia mtu, wewe una mtazamo wako, waonelea hili ni sawa, bwana hili ni kadhaa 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 kadhaa. Billati hiya, Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume wajadilhum billati, na si Waislamu. Ikiwa sio kwa Muislamu ambiwa wajadilhum billati hiya ahsan, je, akiwa ni Muislamu? Lakini yote tuangalie Waislamu tukiwa tumetofautiana, wale wakorofi, wale Mayahudi, la haula wala quwwata illa billah, tutaanza kushambuliana na tutukanane. Jamani, sisi kiongozi wetu nani? Mwalimu wetu nani? Tumeyatoa wapi haya? Kwa hiyo hakuna kitu kizuri kama nini? Kuheshimiana fikra na mawazo na muono. Kadhalika ndugu yangu amegusia jambo muhimu kwamba ningependa sana, kila jambo ukiona wewe hili ukilizungumzia halitoleta natija. Unajua mara nyingi sababu yasababisha matatizo mengi ni kujiingiza katika mambo ambayo kwamba hayatuhusu. Mi bwana potelea mbali, wateni tunene ukweli. Ehe, ule ukweli utakao kunena utabadilisha yambo? Ule ukweli utakao kunena utaubadilisha yambo? Ikiwa haubadilishi, asema lakini kulil haqa wa in kana murra, haki hii ilokusudiwa ni kunena haki fillahi, haki fillahi. Lakini mathalan tenda amepewa mtu fulani, ilikuwa atakiwa apewe mtu fulani, bwana lazima tunene kweli. Kwani akipewa mtu fulani wewe itakuasa kutokwenda kuswali? Itakuasa kutofunga? Wajua tuangalie taathiri haswa dinian. Wajua sisi Waislamu tuwe ni wa kweli. Ni nani umemuona akilalamika kwamba huyu kiongozi huyu sisi hatukupa? Yani mimi nasikitika, siasa yote ilopigwa hukusikia hata mmoja mtu akilalamika mwanasiasa huyu ametawala miaka 5 hakutuendeleza katika hii kuhifadhi Qurani hata kidogo. Sisi hatuhitaji katika dini yetu kusogezwa mbele, lakini mmewahi kusikia mtu akilalamika hili? Dini yetu haina matatizo kweli? Vijana hawana kazi, tukiwa na kazi tutafanya dini, lakini vijana mathalan shule hazina nini, mnahitaje adawati zile mnazitaje? Sema deski kule shule wa facilities mnazitaje? Yani kuwa na library, kuwa na nyinyi mlosoma skuli nyinyi, yani skuli iwe na library, skuli kuwe na sijui kama ni chemistry, kuna chumba chake cha kuweza kufundisha, kama ni makanika kuwe na vitu za gereji, zifaya zake zote. Sasa kila nyanja kuwa mambo ya agriculture kule skuli kufundishwa, kuwe kuna na tinga, kuwe kuna na majembe, kuwe na mareki. Sasa hizi huziita nini nyinyi? Alina ina lake, lakini haya almuhimu imejulikana kuwa na zifaya zake. Je, Sisi Waislamu tunazo zifaya za kutuendeshea Uislamu wetu mbe. Je, kwa nini ulimsikia Muislamu kulalamika hilo? Kwa sababu si kitu kina ulawia, si first priority katika fikra zetu. Sasa kule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa mtihani, tumekuwa twajishughulisha na lisokuwa letu na ambalo ni letu sisi tumeliata, na tungeshughulikia ya Mungu, haya mengine mapesa angetuletea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina jahadu fina, sijasema hatutakiwi sisi vijana, usije ukatoka hapo ukasema ule shekhe bwana ataka watu waketi msikitini washike tasbihi. La, sijakwambia shika tasbihi, nimekwambia pigania haki yako. Lakini la kwanza pigania akhira yako, uhakikishe imetengea. Watoto wako dini wapata kuisoma sawa sawa. We angalia kila alosoma dunia, lakini ikawa amepata msingi wa kidini, meoka. Nitaia mmoya mmoya tu mimi nitaia alosoma skuli na mwanzo akapewa msingi wa kiduni wa dini kisawa sawa, uzizie. Nitaia mmoya mesoma dini kisawa sawa, amesoma na dunia akazia, kisha haifai kutia na aibu. Lakini hii ni challenge mimi nakupa. Lakini ukitaka watele walosoma skuli kisawa sawa na hawana wala kutenda, ni kweli ni urongo? Hebu ni taia mmoja alosoma dini kisawa sawa hana la kutenda. Ni taia mmoja amesoma kusoma dini kisawa sawa hana la kutenda. Sasa huyu umpate dini yake. Sijawaambia jamanini, haya turudi ni madrasa. Hapo hapo ulipo wewe za kusoma hili somo, ukakaa siku moja ukampata mtu ukamuuliza, bwana, muondoko gani mimi nikifanya nitaweza hii biashara yangu Mungu anibarikie, hii kazi yangu Mungu anibarikie, huu mwenendo wangu Mungu anibarikie, haya maisha yangu Mungu anibarikie. Huku pia nkusoma. Sijasema jamanini, haya sasa watu warudi sijui madarasa ngapi, senkata ya madarasa hapo, akamwambia ndio pendelea madarasa fulani ile ipendayo wewe. Maana imekuwa tatizo ili kwa Waislamu. Ukiingia kwenye muyu ukiitaa madarasa fulani, ukwambia bwana, sisi tuna yetu kule. Hiyo madarasa yako hiyo ipendayo wewe, alhamdulillah kwa madrasa. Kuna wengine hata hiyo madrasa hawaipendi. Huona aibu kuambia wewe usoma madrasa, mimi sisome madrasa bwana, fanya mimi student. Wewe usoma skuli, niko form 3 mimi. Haula wala. Hii ndio hali. Unajua tumefika hali Muislamu huona haya kuitwa Muislamu. Muislamu huona haya. Yaani wewe jalia siku ya Ijumaa umevaa kanzu, mtu upite mahala ambia mashallah siku hizi mtu wa tablighi. Ah bwana, mimi siko mtu wa tablighi. Sasa ukiwa mtu wa tablighi umetukanwa au umesifiwa? Wajua maana tablighi? Tablighi ni kubalighisha dini ya nani? Nena alhamdulillah ya Rabbi nijalie. Jamanini, kuna hawa watu wa tablighi, kuna watu ni maprofesa mule na huwezi kuwajua wewe. Ikiwa umetoka nao ndio waweza kuwajua. Wametoka kwenda kujisafisha nafsi zao tu. Wallahi kuna watu ni maprofesa, tena profesa ndani ya USA, ndani ya UK, ndani ya India, lakini hata huwajui. Lilowafanya wasitake kujulikana ni ile kwamba wameona wameishi maisha ya kujulikana na wanadamu, sasa wataka maisha ya kujulikana na nani? Lakini wewe leo tu waitwa baada ya kusema alhamdulillah, mimi bwana, wewe unijui mimi? Mimi bwana ni PS wa fulani. Yaani wanasibishwa na Mungu wawa mkali, ukinasibishwa na kiumbe wafurahia. Kwa hiyo hala hala, ndugu zangu, naam, kama kuna suala lolote msiogope bwana, angalia mada huru hii, uliza ulitakalo. Bismillah, uliza tu hapo hapo kuketi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza najijulisha kwa jina, mimi jina langu ni Ahmed Abdallah Muhammad na kazi yangu nasomesha na ni imamu kutoka Mokowe katika division ya Hindi. Msikiti wangu ni Masjid Abu Bakar Siddiq Bobo, na kazi nyingine ambazo za dini ambazo nifanyao kama naibu wa kadhi, na sasa tumemaliza, lakini tumeapply kusikia jawabu. Suala langu namuuliza ustadhi, Naye Lamu. Kwa hakika sisi ambao ni Waislamu ndio ambao tunasababisha mambo kama haya, haswa watoto wetu ambao tumewasomesha. Kuna watoto tumewasomesha na ni mabarobaro, wamesoma shahada wanalipija na kuswali, saa nyingine wanaswali lakini wanavaa hivyo kufu hatia kama hivyo na wametuambia kwa kuwa pengine usema kwa hawana kazi, wamechukua wazungu, na tumewankua kuwanasihisha kama walimu kama hivi ambao unatufanyia samina.
Yaani suala, je, yafaa kuvaa mikufu?
Je, tuwafanye nini watu kama hao? Na tumewankua na tumewahimiza.
Oh. Naam, hapa suala, Mungu akubarikie. Na ningeomba atakayekuja kuuliza suala aingie kwenye point moja kwa moja, manake wakati hauturuhusu. Suala kwamba kuna watu anavyosema sawa wewe vijana, manake haya mambo wajua, mimi nasema tuna ujana ni mambo na ukubwa ni mambo. Waweza kuwa wewe umri ni mdogo lakini akili yako mkubwa. Naweza kuwa wewe umri ule lakini mambo yako kijana. Kwa hiyo ujana ni mambo. Sasa tukuone mtu kama mzee namna hii, umepiga heleni, umepiga cheni, umepiga three quarter, sasa tutakuita mzee tena? Umefahamu? Tutakwambia ule utaka ujana na umeshampotea, au sio? Kwa hiyo ujana ni mambo na ukubwa ni mambo. Kwa hiyo unaweza kumuona kijana mdogo lakini mambo yake ya hikma, mambo yake ya kiakili, ukimwona ana utulivu, hata akizungumza kwake kwa utulivu, akieleza kwake kwa utulivu. Sasa suala asema mtu amefanya mambo ambayo kwamba hayatakiwi haswa katika mila ya Kiislamu, mambo ya kuvaa cheni, mambo ya kuvaa cheni hizi, kutia zipuli, kutoza huku, kusuka. Umemnasihi hakusikilizi, ufanye nini? Na wewe umemsomesha, fanya kama alivyoambiwa Mtume swalla sallam, ma alaika illa albalagh, wewe balighisha, lakini balighisha kisawa sawa. Iye ud'u ila sabili rabbika bilhikma, mwite, kaa naye, mwalike mpaka ajue kwamba kweli wewe wakereka na lile jambo. Lakini sio bana, mambo gani hayo, mila gani sasa wewe tuvalia zipuli sasa tuletea, la la la, billati hiya ahsan, id'u ila sabili rabbika bilhikma. Mwanzo tumia hikma, kisha ndo mawaidha. Mashallah. Manake siku umemwona hakuvaa hata kwa kusahau, mpongeze. Mashallah, leo umependeza leo. Kwa nini siku nyingine? Siku nyingine hata sisi unikuite nani? Mutizie cheni kuona wewe cheni, ukhti yangu muona na cheni mmekuwa sisi, lakini leo mashallah umependeza. Yani siku akifanya nini mpongeze, siku akikosea mnasihi kwa njia nzuri, wala usimuoneshe. Na haya naja hapa namalizia. Kwa hiyo tukiona wale vijana au mtu mzima tumemwelezea jambo halisikizi, kwa kulikariri na kuinuka usiku kumwombea Mungu, ya Rabbi fulani hataki kufanya, ya Rabbi fulani muongoze naye ya Rabbi. Hapo umefanya lile litakiwalo. Wewe, mimi na wewe, jukumu letu kila mtu yeye afanye lile ambalo kwamba ameambiwa afanye, si jukumu la yule akusikilize wewe vile ulivyomwambia. Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume swalla sallam, wama ala rasuli in alayka illa albalagh. Ona aya ya pili hiyo, si yulako wewe bwana, wewe lako ni kubalighisha tu, lakini fala'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Utaweza kujiangamiza kwamba kwa nini hawanisikilizi, kwa nini? Hiyo si kazi yako. Wewe kazi yako balighisha, wewe balighisha, lakini kwa njia nzuri. Kisha usione kwamba mimi mmeshafanya mmewatenda wema. Unajua katika kosa lifanyikalo ni kujiona wewe umewafanyia wema kwamba wewe umewafundisha. La, hujawafanyia wema, wewe umejifanyia wewe mwenyewe wema. Wewe shukuru wao kuja kukusikiliza, wewe shukuru wewe kuja kukubali nasiha yako. Tumefahamu hapa? Mwenyezi Mungu atutie taufiki. Naam mzee.
Katika kutoa nasaha hivi kwa watu ambao kidogo umeona wako kombo. Sasa ukimweleza ukamvuta kando ukamweleza, kumbe lakini mimi namna hii Mungu ndio sababu zonijalia, huwezi kuzungumza hiyo pengine wa.
Wajua lazima ukubali katika kuna sihi ni dawa, ni kulingania. Shati ukubali kazi ya Mwenyezi Mungu ina challenges. Mtume swalla sallam alikwenda Taif. Yomi nimekuya wito akishuka mmeambiwa chai tayari. Mtume akishuka Taif ampigwa kwa mawe. Unaona? Mimi bora? Hasha. Mtume amekwenda Taif. Kuna kiumbe bora kama yeye? Kama kuna mtu astahiki kupokewa, huko anastahiki kupokewa zaidi ya mtume. Lakini walimpokea kwa mawe. Sasa wewe ataka mtu ukimwambia sikujibu chochote, si haba hukukupiga mawe? Jamani, tusomeni tarehe.
Tena ustadhi, semaje?
Naam.
Yani mtu ukimwambia ni kwa mfano, mbona fanya Mungu kwamba Mungu ameniumba hivi, nimeshajaliwa hivi.
Mimi nitakuya mwanzo nataka tu uyue wewe kwamba wewe mwenye kulingania siku zote ataka nione ahaki wa kuregeshwa ni yeye. Na mwenye kulinganiwa, huyu mwenye kulingania, mwenye kulinganiwa siku zote anene ahaki wa kuyapokea yale maneno ni yeye. Tukiwa namna hii tutaishi vizuri. Tuone mimi ninatoka, mmekwenda paka wito, mmewatolea na wadhi, hawakunisikiliza. Mtume alikwenda Taifu akampiga mawe. Wewe nani uende wito mpaka usikilizwe? Wewe nani wewe mpaka msikitini tukusikilize? Yani wataka wewe siku zote ukimwedhea mwanao, ukimwedhea rafiki yako, uone kwamba wewe si chochote asli. Mwenye kuedhewa ajione yeye ndo anayestahiki. Alhamdulillah, huyu ametoka tokako, si haba Mwenyezi Mungu ameniletea. Akawa nielezea maneno ya kheri. Kama alikuja akakutolea stori za fulani na faltani wachezaji mipira, angekuongezea thawabu ngapi? Sasa wewe umemwambia mtu akakwambia bwana, mfanye hiye ndio jala yangu. Jala yako muulize tu jala yako kiia hiyo jala. Kwa sababu mja sisi twaitakidi ni mukhayyar, si musayyar. Mja Mwenyezi Mungu wa hal lil abdi ikhtiyarin, mja ana khiari au amelazimishwa? Yani mimi huku kupanga kuya wito ni khiari yangu au khalas Mwenyezi Mungu ameshanipangia? Yani tunanavyo kama kondoo, madamu ule amekwenda amegonga mti na mwingine akia taigonga pale pale, au sio? Hakuna la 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 la. Sisi itikadi yetu Ahli Sunna wal Jamaa, abdun mukhayyar, mja ana khiari. Mimi pale ninapotoka hapa ngenda nikaswali ni khiari yangu, taufiki na nani? Allah. Lakini si kwa mimi ati Mungu atake asitake, mimi mmenena nitafanya nitafanya. Hata yasemekana kiswa kwamba kuna bwana mmoja mwanachuoni mkubwa alikinena, la, mwanadamu hapangiwi, mwanadamu ndo hujipangia yeye mwenyewe kila kitendo, yani yakhluqu af'ala nafsihi. Mimi ninapofanya hii hakuna masala kwamba ni Mungu amepanga, ni mimi nimekipangia hichi cha kuinua hichi. Ninapovunda kile kijiti mimi nimepanga, si mipangilio ya Mwenyezi Mungu. La, Mwenyezi Mungu amekupa khiari katika jambo fulani usifanye, kisha akakuatia khiari, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Sasa yule bwana akawasema, la bwana, mimi nikivunda hichi kijiti si mipangilio ya Mungu, mpangilio mmepanga mimi. Ule bwana akataka kuoa kwenye kile kijiji, kawa kila mtu hamtaki. Na bwana huyu sasa amekuwa hukufuru. Unaona mwanadamu ndo omba uziumbe zitendo zake mwenyewe, yani yeye huziumba zitendo zake mwenyewe, haneni ni Mungu amemkadiria lile. Mwanamke mmoja alikuwa hodari na akili, akamwambia babake, mimi naomba uniozeshe mimi. Ah, mwanangu ule atakupoteza. Ah, wewe niozeshe mimi. Ule bwana akamuoa. Siku ya kwanza wenyewe ametoka pita mahala, wakakata, akaona waridi akalikata. Ule mke akamuuliza, huku kukata ili waridi ni Mungu amekukadiria au ni wewe mwenyewe ni kwa nguvu zako? Akamwambia ni kwa nguvu zangu. Ah, si kwa kudra ya Mwenyezi Mungu. Akamwambia si kwa kudra ya Mwenyezi Mungu. Haya, wakatembea usiku sasa, wako kwenye shughuli, wayua tena wanaume ambao hamuyao wafungeni mashikio, wako kwenye shughuli. Mwanamume amemaliza shughuli, mke ataka tena shughuli. Mume mwambia basi mmeshaketi, hakuna makamu maulidini mara mbili, makamu wa mara moja tu. Amwambia si nyinyi hunena kwamba mwanadamu huumba zitendo ye mwenyewe, umba kitendo cha kusimama sasa. Ambia siwezi kuisha. Akamwambia umeona, Hili huya kwa kudra ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hakutumia aya, hakutumia hadithi, alitumia nini? Hikma. Sasa wewe kwa nini unena njala yako? Mbona uketi ukanena mimi sitaki kwenda kula, njala yangu mimi kutokula? Kwa hiyo huyu ni mtu kidogo psychological yani ameumia kiasi fulani. Ni namna gani utamtafutia mtu ambaye kwamba ataweza kumuingia kisaikolojikal? Haikubaliki ukanena yo silali njala yangu ya kukesha. Wewe katika uvivu ndo tena njala yangu, mbona ufanye kazi? Ah, njala yangu si ni wale tulioandikiwa kuwa maskini. Haitakiwi. Haitakiwi. Inatakiwa muelezee kwamba la, wewe fanya, huyu jala yako Mungu amekuandikia iwe vipi? Mtume swalla sallam alimwambia sahaba, aqilha wa tawakkal, mfunge na utawakali. Huyu kwani kufunga wangapi utasikia amepaki gari akia haliko aliyayua yale, lakini mefanya litakiwalo, hakufanya? Mefanya. Wewe si juu lako, wewe si juu, yani wewe juu lako nkufanya lile liwezekanalo. Tia kufuli nyumbani kisha unene fallahu khairun hafidha. Lakini sio nene umenene haya Mungu umeata mlango wazi, Mungu mmekuatia wewe nilindria. Mteja ataingia kuzolee yote. Kosa ni lako. Kosa ni lako, kosa si kwa Mungu hawezi kukuhifadhia, aweza sana. Aweza sana. Wewe waweza kupita mahala ukaipita shilingi 500 mwendani wako, kwani wewe ulikuwa mtongo? Lakini Mungu ametapanga hii si yako, hii si yako, husioni. Pale pale mwendani wako ukipita tu, bwana umeipita jero hiyo. Ah! Kwani ulikuwa mtongo? Kwani ito haliingiwi na kipande? Ito haliingiwi na kipande? Na lionalo nini? Lakini utaona kwamba mambo yapangao nani? Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kweli kweli unenao njala yangu, lakini kwenye hili tu. Usile yeye unene jala yangu keti na ndaa. Usiketi kwenye mbu unene yo jala yangu kuliwa na mbu. Angalia chingukunya kama haikulazi hospitali. Naam.
Bismillah. Nilikuwa nauliza kuhusu masala ya kujistiri kwenye swala, lakini kunao mwenzangu, yani nauliza kwa faida yangu na kwa wengine.
Naam. Naam. Naam.
Kuna mtu umebishana naye kidogo, lakini nimepata haja ya kumjuza, lakini hasa kwa nataka ujuzi zaidi kuhusiana hii mabaina surra wa rukba.
Naam. Naam.
Sasa nilivyojadiliana na yeye asema mabaina surra wa rukba, yani ni hichi kiliyoko katikati hii. Kwa hivyo hata ukiwa kwenye swala umevaa panti yako wewe, ahlan wa sahlan.
Sasa ngoja hiyo panti, lakini tuambie, unajua wavao panti kuna tunene haya mapaja, kuna watu wapenda iwe ndefu kidogo, kuna wengine trikota, kuna wengine umefahamu. Sasa hiyo panti shati utuambie, kwani suruali ndefu? Mimi suruali ndefu ni ile ambayo haitofika kwenye mato ya maguu, lakini kuna watu siku hizi suruali ndefu mpaka iwe kama na soksi kabisa, au sio? Na zote huitwa hiyo. Lakini je, urefu wenyewe ni sawa sawa? Sasa wewe ukiniambia panti, ile panti mpaka unihakikishie yula goti kidogo, yula goti paja litaonekana nchi mbili, litaonekana nchi tatu. Ndio.
Sasa hiyo mabaina surra wa rukba.
Kwa ufupi mimi ungeniomba nielezee maksudio ma baina sura wa rukba, kwamba mwanamume atakiwa ajistiri katika swala baina ya kitovu na magoti. Je, kitovu ni tupu? Je, magoti ni tupu? Sawa sawa. Sasa mimi nikupe mfano, mimi hupenda sana kuzungumza kwa mifano, ndio tabia yangu. Na mtu unena, saa nyingine mtu anaambia wewe shekhe hutupi dalili yoyote, toa mifano. Mifano ndio kitu muhimu. Angalia katika Qur'ani utakuta neno la mifano, wadharaba Allahu mathalan lilladhina amanu, Mwenyezi Mungu wadhrib lahum mathala alhayati dunya, umefahamu? Wadharabna lahumul amthala, yani kilma cha wapige mifano, piga mifano, hunu ndio mfano. Dhalika mathaluhum fi taurati kamathaluhum fil injili. Mifano, ona mifano, kwa sababu Mwenyezi Mungu alotuumba sisi ajua mwanadamu kufahamu kwa mifano ni rahisi sana kuliko kufahamu kwa njia yoyote nyingine. Mimi nikikwambia bwana yo Kumeonekana nyati mkubwa sana baina ya Kibaoni na Wito. Au mimi nikwambie bwana, ule mzigo umetupotea bwana, wapi? Hapa baina ya Kibaoni na Wito. Sasa na wewe ni mzigo muhimu, utaanda wapi kuuzengea? Mimi nataka yeye alioniuliza, sikizeni uzuri ile swala. Wewe umenipa mimi mzigo ni utukue hapa mpaka Kibaoni, mathalan Wito mpaka Kipini. Bwana, hii amana ni pekee Kipini muhimu bwana, hii amana sawa. Ukiondoka ukifika Kipini ukiangalia ile amana haiko. Ukanipigia simu bwana wewe, kisha mimi niliitukua ile amana, uliitukua. Ah, basi nimeipoteza. Utaizengea wapi wewe? Bile baina ya Wito utaanda Kipini au utaanda wapi? Utaanda wapi? Si nimekwambia baina, kwa nini uende Wito? Jamanini, naomba hapa muwe na mimi makini. Amana umepewa kutoka Wito pekee Kipini, ikakupotea ndiani, huisi imekupotea wapi? Utaanda wapi kuitafuta? Utaanda Kipini. Sasa Kipini ni baina. Kawaida ukinena baina ya Kipini na Wito kwamba Kipini haimo na Wito, lakini wewe kwa nini uende Kipini? Kwamba la, ukinena baina sura wa rukba kwamba sura imo na rukba. Sio mwenyewe umenijibu wewe mwenyewe umeniambia nitaanda Kipini niye mpaka huku nena nitaanda mwisho wa Kipini mpaka mwanzo, utaanda Wito mpaka Kipini. Upo baina ya baina. Wengine wakanena la, baina ya kitovu na magoti kwamba kitovu hakimo wala magoti. Lakini sasa nikuulize, utaweza kufinika baina bila kufinika hayo? Sasa mimi nikupe mfano, nakwambia mimi nataka uifinike hii simu mwanzo wa skrini mpaka mwisho wa skrini, tena fanya bidii isibakie hata kidogo. Sasa utaweza kuifinika hapa mwanzo bila usifinike huku nako hata kidogo? Utaweza? Kwa hiyo huwezi kustiri baina mpaka hiyo baina ya magoti na maondo mpaka ufinike ondo, ndo utakuwa umefinika mabaina. Nikikwambia finika mabaina ni kwamba finika zaidi ya mabaina, ndo ile mabaina itakuwa imefanya nini? Imefinikika. Lakini sasa la muhimu zaidi ni hili jamanini, la muhimu zaidi manake huyu aliouliza ni maana kwamba yeye ataka siku moja aswali awe amevaa panti tu ameipandisha mpaka hapa, si ndio? Si ndio? Hebu kuwa mkweli na mimi, hebu kuwa mkweli tafadhali. Wewe uko nyumbani kwako umevaa hiyo panti yako, amekuilia mheshimiwa, utamtokea kwa panti? Kuwa mkweli, kuwa mkweli. Mungu na mheshimiwa kwako muhimu ni nani? Mungu na mheshimiwa kwako ni nani? Ile ni dharura, hukupata basi zengea hata cha kufinika hapa. Lakini alhamdulillah, mi ushangao muona kijana mtu mepiga baina sura wa rukba uswali kwamba hufaa. Ndio hufaa. Kwani uliambiwa kumtokea mheshimiwa na nguo ile haifai ni nani? Wewe naambia, umeiona kwenye katiba kwamba ukiiliwa na gavana hapa usende na panti, lakini waweza kwenda nini ulewa? Kwa nini wewe ukaenda ukavaa nguo za kisawasawa? Maana yake umemfanya nini? Umemuheshimu. Mungu hafai kumheshimu wewe? Kwa hiyo kuna mambo usiangalie sharia yasema nini, angalia na ile heshima, angalia na ile heshima. Ndiyo sharia imekwambia ni mabaina sura wa rukba. Sasa wewe waweza kwenda kuketi na mamako na babako mabaina sura wa rukba? Kwani uko tupu? Huko tupu, lakini waweza. Kwa nini nilokataza? Heshima. Mungu hafai heshima. Tupo. Lakini masala kwamba nikuelezea kidini, sawa. Bali yako madhahabu unaona hata chupi waweza kuswalia. Bora ifinike zile, umefahamu? Yaani ikiwa wakati wa dharura finika hizo nini sawa ateni, umefahamu? Ingasi kauli yenye nguvu. Tumefahamu ha? Lakini hishma, ihtiram. Angalia Mwenyezi Mungu ametuambiaje katika Qur'ani, khudhu zinatakum inda kulli. Kawaida mtu aenda msikitini huwa aenda kwa ajili ya nini? Sasa atuambia tukueni vazi lenu zuri. Yo nani akitaka kwenda msikitini mwanzo ajiangalie. Yo ukimwona mtu, ukiona watu isha wenda kuswali wavae kanzu, utauliza kuna Kuna harusi. Kwa sababu zile kanzu hazikuvaliwa nini? Swala, zimevaliwa nini? Halua. Jamani, huu ndio kweli. Sisi hatuvalii. Angalieni ndugu zetu katika ubiniadamu wasokuwa Waislamu, Jumamosi huamua mpaka vijana zao ukaona ni Idi wewe. Sisi Ijumaa na haswa siku hizi mtu atakwambia kwa ajili ya kazi, ukitaka kazi haikupingi. Na alhamdulillah Kenya hakuna ndaona kanzu kazini akaregeshwa. Hata nani rafiki yangu nani? Nitaka lile jina maarufu Biga. Hata Biga kitakonda gereji vaa kanzu na hagali utakatazwa, au sio? Utakatazwa. Lakini nani unaomuona kwamba sasa atakwenda kuswali aseme ah, nitaka nivae kanzu, ingawa sineni kwamba swala nguo zake ni kanzu, lakini wewe umevaa hizi nguo smart, hizi nguo mimi nilovaa kwa wewe unavyopendeza, unavyoona umependeza, ijivalie sasa, mimi naenda msikitini. Ingawa sikupendeza utuilie na yoyo, kiguo ukikiteremsha huku tini hakiteremki yu cha hupanda suruale kotini. Maana siku hizi nguo zimekuwa nzita, chupi huweko yu kushinda suruale. Zamani
Mwarifu.
watahara sana nao. Mungu atuhifadhi, Mungu atuhifadhi. Zamani ilikuwa mtu ni aibu kuonekana chupi. Yo siku hizi huvaa kaitangaza haswa. Wallahi mimi nakumbuka hata chupi tukifua ni aibu, ukipita nayo upita kwa siri. Angalia haya ilivyoondoka. Zamani mimi nakumbuka, usinene wakati wa kina Omar Nasor na wakubwa zetu. Mimi nakumbuka wakati wangu mimi ukifua chupi hutaki ukhti yako akuone wewe, huoni yao ya kike na wao hutaki waone yako ya kiume. Lakini yeo kila mmoja hutangaza so tena zile chupi zote hutiwa lebo huku nyuma ili kusudi ukivaa suruali uiteremshe katiti ya upate onekane chuma tena bwana, basi hiyo la Costa baba hiyo. Hela kuna kuifakharisha na chupi huku sikukosa akili. Maana ukimwona mtu ifakharisha na chupi yu akili zake kama ile sehemu ikao chupi. Sawa sawa. Hana akili na mtu ifakharisha na chupi la. Naam, kama kuna swala lingine.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi ni kuhusu madhehebu, naweza uliza maswali kuhusu madhehebu ama
Nikiwa naliweza nitalijibu.
ni upande wa maanake, kama mimi sikusoma, sina elimu.
Naam. Naam.
Kuna dini imezuka hapa ya watu wengine wanasema ya Shia.
Naam.
Je, sisi ambao tumeinukia swala zetu tuswali alfajiri ya dhuhuri, kila kipindi tuswali.
Naam.
Imekuja dini nyingine nasema la, waweza kuswali kipindi hiki na hiki alafu utaswali baadaye, yani three timetable.
Sawa sawa. Mimi ningeomba kitu kimoja. Hakuna kitu kama kuheshimiana. Masala ya kujumuisha swala sisi manake sisi kama ahli sunna wal jamaa, wao ndio mashia wanakujumuisha kipindi cha adhuhuri na alasiri kwa jamu takdimi na au jamu taakhiri, isha na magharibi jamu takdimi au jamu taakhiri. Sisi tumezoea kwamba inna salata kanat ala almu'minina kitaban, wakiwa wana hoja zao, wakiwa wana hoja zao ni wao na hoja zao, sisi tuna hoja zetu. Uzuri basende mahala. Wajua, mimi hunena kitu kimoja ambacho kwamba chasikitisha katika baadhi ya watu, hawatafuti waliokuwa ni wasoko Waislamu mukawabuni mkawapa madhehebu yenu. Utamtafuta ule aswalio umbadilishe, mwambie hii uswali hii swala hii uswalio sasa haifai, yataka uswalie hii. Sasa we babako alikiswali hiyo, mamako alikiswali hiyo, bibi yako alikiswali hiyo, babu yako alikiswali hiyo, babu yako babu yako babu yako, hawa wote utakwenda kuwafanya nini kweli? Sitaki kutia madhehebu haya ukombo kadhaa. Wajua hapa tuko watu na hatuzungumzi masala ya ilmian, umefahamu? Maanake hili jambo tukitaka kulijadili ilmian, wengine tutawapa kazi sasa waweze kuelewa kwamba kwanza hadithi hii haikusihi, hadithi kusihi huwa nie. Ila tu mimi nataka nitoe nasaha, isiwe ni mtafarukiano wetu sisi wa kusababisha kutafarukiana ya kwamba bwana Haifai kuswali au kusahilishiana bwana, hakuna bwana, hakuna dini haina mikwazo. Wazee wetu hawakuwa wainga wakuwa kwamba adhuhuri walikiswali wakati wa dhuhuri, alasiri walikiswali wakati wa alasiri. Hizi ni karnan an karnin an, yani hawa watu waliopita miaka 1400 walikuwa hawana maana wote. Yeo wewe ndio umekuwa kuiona elimu hii ndio iko sawa sawa, wewe umeiona sawa, wewe ni sawa, lakini usitubatilishie ibada yetu sisi na wazee wetu.
Wanasema ilikuwa ni kama culture zamani wanafuata, hawana elimu wazee wa zamani.
Dini na culture, huwezi kunena dini ni culture, haifai. Ala kulli hali, haya ni masala wajua. Tena watu wengi ukiona wajadili haya, hiyo ilokuwa mimi naweza kumtahadi kumwambia hiyo ilopita huko, hebu nielezea sharuti za shurutul wudhu, furudhul wudhu, shurutul wudhu, arkanul islam, arkanul iman, arkanu sala, shurutu sala, sawa, mubtilatu sala ya hoko hizo ulikuwa ukiziswali zamani, akwambia mimi kwa sizijui. Kwa nini wewe usizijue? Mbona mimi nazijua? Hilo hii ya sasa ulioijua, sijakwambia kila afanyao hilo wako hivyo. Nakwambia utakuta hamasa namna hii. Manake ingekuwa ni hikma yeye afanye, mwingine aje, bwana, kwa nini wewe fanya namna hii? Nataka tupate makini nikuelezee, lakini mimi sikufuate wewe bwana, hivyo swali hivyo si sawa, swali hivi, funga hivi. Haya, sasa wewe muulize, mimi nimeswali hivi siku zote, nizilipe? Mmesamehewa. Mtume alituambia alislamu yajubu ma kabla, ukisilimu hufuta. Sasa shati kubali mimi nimesilimu na mimi sasa kwamba mwanzo nilikuwa si Muislamu, sasa umenitia katika Uislamu. Manake lazima iwe mawili, lazima zilotangulia makosa yahitaji uzilipe, lazima sawa nahitaji niendelee. Upo kiakili? Mimi utakapokunilia bwana, siku hizi ukiswali bwana, ya akhi, sisi tumefungwa mato kuswali, taka mikono ufunge namna hii. Mfano nakupa, sawa? Sasa afungao namna hii, hii hakuna bwana. Ehe, hakuna, mimi nakubaliana na wewe hakuna. Sasa lakini nikifunga namna hii, haiswihi. Sasa nzilipe, usizilipe. Sasa kiwa sisizilipe maana hazikuswihi. Wewe kama umenipa pesa sizo, ninapokuambia bwana zile senti unonipa ni feki, maana yake ndo nakusudia nini? Huyanipa, au sio? Sasa unanipa mimi kuswali si hivyo, maana zile swala uloswali huyaziswali, au sio? Kwa hiyo kama siyaziswali natakiwa mfanye nini? Sasa ukikwambia ni sasa nizilipe, haina neno. Basi kama haina neno kuanzia siku hiyo na sasa ilobakia na ibakia haina neno, au sio? Na tubakie haina neno, kwa sababu tusipate ugomvi. Au unaambia zilipe, ni iwe kwamba hawa wote zama zilopita walikuwa hawana dini, walikuwa hawana swala. Ndio nkanena cha msingi cha maana la kupendeza ayao kukuuliza we, mbona siku hizi ukiswali hutetemesha chanda, we ukiswali ufunga mikono namna hii, mueleze. Lakini kumwendea mtu aliyoko tayari kumbatilishia si sawa. Huyu ndio huweta dhaula, huweta mtafarikiano, huweta mlepuko. Eleza wewe una mahala pako, eleza, mtu atasikiliza, na asikilizao ana nini? Khiari. Kwani makanisa si utangaza? Ataka kwenda kuingia dini si yangu, utakwenda kupambana na mwenyewe. Dini si yangu, mimi langu nitakuelezea, lakini mimi siwezi, la ikraha. Licha kwamba utatoka madhehebu ya Sunni kuingia Shia, toka madhehebu ya Uislamu ingia ukafiri, si kazi utapambana na mimi. Kwa nini lolazimisha Uislamu mimi? Uko mwenyewe Allah. Wewe mwanao akikimbia nyumbani utafukuzana naye mbio na wewe huwezi kukimbia? Kama huyu mzee sasa, mwanao muyukua kama hiyo, umeatiwa mbio, utamfukuza? Utamuata. Waiwa ende endapo mwishowe ndo Mwenyezi Mungu. Nenda utokako. Licha kwa utatoka msikiti huu enda ule, sijui enda ule, enda ule, nenda panda kule yusu ndo kwenye kanisa. Panda. Kwani utakuya kwangu? Utarudi kwa Mungu. Inna ilaina iyabahum thumma inna alaina inna ilaina iyabahum. Ni kwetu sisi kurudi. Tarudi hapa tu. Mwenda omo, mwenda tezi na omo marejewa. Ngama kusubiri. Wewe eleza. Lakini usimlazimishe. La ikraha fi din. Lakini sasa makosa utakuja bwana, jamani ninyi vijana mmedanganywa bwana, wewe eleza mahala public. Usimwendee mtu kutaka kumbadilisha mawazo yake au kutaka kumshawishi. Hii ndio huleta tafarukano. Na mimi ningewapa nasaha jambo la dini, ningewapa nasaha vijana.
Jambo la dini, kila kitu kina professional wake. Hutokuta vijana wajadiliana kuhusu matibabu, utakuta tuna nani kweli? Ah bwana, Panadol haifanyi kazi. Ah, Panadol basi ukitumia kwa Coca-Cola basi ha. Bwana mwana mkuu nini unu? Ukiona shikio ukaponda ponda ya ukachemsha na maji ukamimina, watu watajadili masala kama hayo. Masala ya matibabu vijana hujadiliana kwa sababu ya yua kwamba ukikosea umemuua mwendo au umemdhuru mwendo, si ndio? Lakini tuzungumzeni kweli, dini ni wangapi wanaojadili na hawakusoma dini wao? Si maprofessional wa dini, ni wangapi wanaojadiliana? Hii dini haina kima kwetu, hii dini haina wenyewe. Kwa nini tiba ina wenyewe? Fani ya tiba ina wenyewe, fani ya umeme, ehe, mimi nikuite ndo wewe nani, chapati, si ndio? Chapati ndo bwana, ile plug imeungua pale, mfungulia, tukua hichi kisu, fungua. Mwambia baba, wataka kuniua we, mimi ankula chapati nizengelea maharago, au sio? Utakubali wewe yua hujui mambo ya electrician, utakubali upewe kazi ya electrician? Au bwana ndo hela tuambia na sisi hapa kumetoka kama tete, tufanye nini? Kwa nini ukatae? Najua ispaki ni baba haina nini. Lakini jamanini, kwa nini dini ikitajwa kila mmoja ataka kufanya nini? Kutomelea tomelea, haina wenyewe. Kwa nini twaivunda hii dini, twaitoa katika mustawa wake? Hatari. Wajua tutakwenda kuulizwa, you are responsible, your responsibility kwa lile utakalokulieleza lolote lolote utakalokueleza. Wewe usione kwamba umekaa tukajadiliana bwana, wametoa daa siku nyingi, utakwenda kuambiwa ulikuwa una ushahidi gani? Wajua ukinyamaza kuwa hujui hutakwenda kuulizwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu alisema fasalu ajuae. We hujui, lakini sasa wewe hutaki kuonekana kuwa wewe hujui. Tatizo katika dini, kila mmoja hataki kukubali kwamba yeye hajui. Tukija katika nyanja nyingine zozote, bwana wewe na siasa mvapi na wapi, kweli bwana, afadhali nyamae. Lakini dini hakuna kunyamazana. Jamani, hii si nyanja yetu, tuwatie wenyewe ambao kwamba ni kazi yao, wataweza kuijadili. Kila mmoja dini tayari kuijadili. Haifai bwana, bid'a haramu. Umesoma wapi? Umeiona wapi? Umeitoa wapi? Mimi naona kwenye Google. Aloiweka kwenye Google ni nani? Pengine Muyahudi kama amekwenda Google. Ya akhi, mimi ukipay kwenye Google wataka kuposti kitu utaposti. Wewe yeo wataka kuandika hii Qur'ani haitoki kwa Mungu, yatoka kwa fulani, ukaposti kwenye Google, Google hatakwambia hii makosa. Wewe ete, si ni pesa, ete weka. Google ni kama mabasi, hukuuliza wewe kabila gani, ndo na senti. Lakini ndo nena mimi muamu asili, una senti ketitini toka Kirinyaga utakukatia wewe, si tikiti, si tutaka senti, tutaki ndo Google, au sio bwana? Haya, pale huangalia sura uangalia mfuko tu. Lakini tungekuwa tuna msimamo katika dini, haizungumzwi ila na walobobea katika dini, haya yangetufikia matatizo haya. Tatizo kubwa liloenea katika ulimwengu wetu wa sasa ni kuwa kila mmoja ni hodari kuijadili dini. Kila mmoja ni hodari kuijadili dini, lakini mtu akitaja masala ya dini, jamanini, twendeni kwa fulani, twendeni kwa ustadhi fulani tumuulize. Maelezo yake una khiari, si kila kuelezea. Kwani wewe ukamsikia pale akasimama padri akaeleza, utamwambia bwana usieleze. Ala, sikiliza, si una akili yako wewe? Yale maelezo utakayokuelezewa utayatia akilini, yakubalika hayakubaliki. Lakini
Sasa kama hivyo madhehebu mengine ilikuwa hakuna hapo juu. Yalivyoingia hao wenye dini ndio waliosimamisha madhehebu mengine. Sasa kama wanatukoroga hapo kuna mwingine pia.
sasa wajua usikorogeke. Usikorogeke. Sasa kesho Wakristo wengine watakukoroga.
Au Kristo ni tofauti na Uislamu.
Wajua wewe umeona yuzi, si tumeona kitambo, kwa nini asitukoroge? Wajua hakuna kitu kama trust yourself. Ukijiamini wewe hata kaya nani hakukorogi. Sasa ngoja nikuulize kitu kimoja. Hapa kwaitwa nani? Hapa kwaitwaje? Wakaja maprofesa wakakutaka kukinaisha kwamba hapa si Witu, hapa ndio London. Utakorogeka?
Pengine utakuibadilisha ile London.
We ni Mswahili? We ni Mswahili?
Wewe ni Mswahili ndugu yangu, yani wajua mimi napenda na tukizungumza katiti utie
Ana ndio.
wamekuya watakukinaisha, sio kukubadilisha. Fahamu hichi Kiswahili, wataka wakukinaishe kwamba hii sio wito, hii ni London. Utakubaliana nao?
Siwezi kubaliana
Hoja zote watakazokukupa hutokubali. Kwa nini?
nito
Nena na yakini kuwa hapa. Kwa hiyo kuwa na yakini na madhehebu yako, hakuna atakayekubabaisha. Tumemaliza. Sayyidina Ali alinena, kafunguliwa mbingu, kaoneshwa moto ule, sina ibada nyingine nitakao kuongeza, sababu ile yakini nilonayo haina tena shaka ndani yake. Upo? Manake kuna watu lao siku hiyo akawa hutembea akaona akiuona moto, kumbe kweli sendi tena kule, kama hula mongoka atautupa, kwamba mambo sasa ameona. Ha?
naona wazi
Ehe, nikupe kisa kimoja. Jamaa siku moja alikuwa kwa darasani siku zote shekhe akielezea habari ya masala ya kaburini. Mtu akifa atatiwa kaburini, ukitiwa kaburini kutakuwa malaika, malaika wenyewe wakia huwa na zishindo na utasikia masauti na nini, watakuuliza man rabbuka, man nabiyuka, madinuka. Ukijibu mambo mazuri, usipojibu utakula marungu. Basi ule bwana, unajua kuna makaburi huwa tayari yameshafukuliwa, sababu zile ardhi ni ngumu, aweza kufa mtu kaketi, akipatikana ameharibika, sasa mpaka kufukuliwa kaburi tena nkibarua. Sasa we hendra ukalipia lile kaburi tayari tayari. Sasa ule bwana siku hiyo akawa amepanda mti, kisha hukata ule mti kwa tini. Yoko yu hukata mti, yoko huku yu hukata mti, ule mti kwa tini. Bila shaka ule mti ukikatika atafanya nini? Taopoka. Sasa akapita mtu akamwambia, bwana, hivyo ufanyavyo wewe utaanguka. Ule bwana yeye akaendelea, ulipokatika akaanguka kweli. Alipoanguka akamwendea ule bwana akamwambia, hungeyua siri ile wewe yua ghaibu na mimi nitakufa lini? Ati ile siri. Maadamu umeweza kuyua siri ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amekufutulia kwamba mimi taanguka, uliiwa iye mimi nitaanguka, basi wewe yua mimi nitakufa lini? Ule bwana akaona hili jamaa zuzu, akamwambia Jumatano. Sasa ufanye nini? Maanake utaketi ulijadiliane, bwana, si hivi si hivi. Yeye amemwambia Jumatano kumuondosha ndiani. Ule bwana Jumatano katukua sanda kaenda zake kaburini, akaingia sasa akawa huko ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu, hungoja ya mauti tu yafanya nini? Yae. Meingia kwenye kaburi mefinika sanda. Sasa ikafika siku ile Jumatano kuna sherehe za watu wa Hare Rama Hare Krishna. Sasa wale Hare Rama watakuwa watapita pale pale wapi? Makaburini. Sasa wale huwa yao na mangoma du, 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 du. Akasema hao malaika wa yao. Sasa yuko ile kaburini. Du, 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 du. Sasa wale wakikurubia kaburini, huyo akatoka Allahu Rabbi al Muhammadu Nabii, hayaambiwa chochote. Wale jamaa wakamkumanga kwa marungu, kumanga kwa marungu kweli kweli bwana. Sasa yule bwana akawa mgonjwa mpaka akapoa. Siku hiyo akaenda darasani, shekhe endelea na darasa kama kawaida, ikaya masala ya kuelezea, akaelezea masala ya kaburini kama tulivyoelezea siku ile ya makaburini, ukiwa ukizikwa watakuya wakuuliza. Akamwambia shekhe, angalia hayo maelezo yako ya kusikia, mimi mmeona, hawakuulizi chochote, hukutia mbati na Allahu Rabbu. Sasa huyu amekuwa yeye yakini yake ni kwamba halas ni kwake ni yakini, hata ukamweleza iye haamini, haamini kwamba hakuna kukuuliza malaika wao wakia watakuandika kwani zirungu tu.
mambo yake yashakwisha.
Umenifahamu? Sasa na wewe ukiwa una hakika hii ni wito, hakuna wezao kuya akakwambia hii ni. Kwa hiyo ukiwa madhehebu yako una yakini, ikiwa ulikuwa huna yakini, ndipo kesho atakuya tena Ahmadia, kesho kuna Jaafaria, kesho kuta atakuya Ismailia, kesho kuta. Sijakwambia kwamba makosa au si nataka nikuhakikisha kwamba pale uliopo kuwa na hakika napo. Wenyewe kwambia siwe popo karukia, ukipenda penda kwa dhati, siwe popo karukia kila mti. Haya. Naam. Mungu akuongezee wa pili. Ehe.
Ni wajibu mwambie wazazi wangu mke wangu.
Wewe una mke. Wewe una mke.
Wataka kuongeza wa pili, ni wajibu ueleze wazazi wako, ni uzuri, si wajibu. Ukiwa wazazi wako watakupinga, watakukatalia na hawana sababu za msingi, nini? Wao tu hufaidika kwa huyu mke ulionaye wewe, siwaambie, engeza.
Na mke mwenyewe usimwambie.
Huyu uliza, je, na mke mwenyewe mwambie ikiwa ameandika karai la mafuta. Ndo kuna mtu anaenda kumwambia mke wake mimi nitakuoa. Naam. Haya. Jamanini, mimi niwashukuru. Mwenyezi Mungu awabarikie. Mwenyezi ule kuna mtu mwambia mkewe mimi nitakwenda kuoa? Ndio kwambia nenda kamwambia umeandika karai la mafuta, ndio utapata jibu zuri. We oa, kisikia timpige chenga sasa za Messi. Yao mke wangu mimi licha kuoa hapa hata peponi sitotaka mwingine. Zengea ndia au sio? Si mtu mwenye akili henda kama mmeoa utakuwa haya hai, si ushujaa unu bwana. Si ushujaa. Wao usishindane na mwanamke. Mwanamke kila ukimuhadaa ndo utaweza kwenda naye. Lakini unataka ha? Kuna na urongo mimi na wewe, lakini wewe na mkeo? Kama mkeo. Wewe mke wako akikuuliza uko Mombasa uko mume wangu vipi? Ah, mashallah kuwa huku tena ndo uona niko na raha zaidi. Yatakwenda yao. Mwambie kwa ndia nie hata chai hazinuki. Niko kwenye hiyo semina lakini kumefunguliwa AC usikia joto. Kwa nini? Kwa kufikiria wewe, kwa kuwaza wewe. Hata hiyo semina si hunenwa nini, mimi hukuona wewe tu kwenye skrini. Huu ni urongo, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam asema huu ni urongo umeruhusiwa. Sayyidina Umar alimsikia mtu mpiga mkewe mistari kwa lugha ya sasa, akamwambia hadhihi kidhbatun yuhibbuha Allah, huu ni urongo Mungu aupenda. Mwambie mke wako, yani mpe mkeo mistari. Wewe mwana mistari? Waambie wale vijana atakwambia mistari nini? Sio mistari ndio kumwandikie au? Aito, ingawa na kwa siku hizi hawendi tena kwa mistari, henda kwa nini? Njoloko. Njoloko. Hii ndio mistari hukwambia, huambiwa hakuna lugha fasaha kama ni senti. Senti ndio lugha fasaha, wala haina haja tafsiri. Hakuuliza maana yake nini. Akishakuja na ganda la alfu, kila mtu ajua tafsiri yake. Asanteni. Mwenyezi Mungu atubarikie. Mwenyezi Mungu atupe kupendana, atupe kuheshimiana, atupe kunasihiana. Na insha Allah Taala mkiwa tayari, mimi niko tayari, siku nyingine niambieni. Nilikuwa na mwenzangu pia alikuwa tuje pamoja, lakini ningeomba tuundrieni masala ambayo kwamba twahitajia haswa katika mfumo wetu wa maisha. Vipi na ha? Hata wewe kwani wewe hutaki tena kuishi? Ngoja tukuaplaie visa yeyoyo. Tukuaplaie visa yeyoyo. Amena hataki. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Mwenyezi Mungu atupe maisha mema inshallah. Mwenyezi Mungu atupe furaha katika tuyafanyayo. Mungu atupe radhi zake inshallah. Atupe fi dunia hasana. Wasokuwa na kazi inshallah Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie. Mwenyezi Mungu atuepushie dhiki za kutukiana, dhiki za utesi, dhiki za kutengana, dhiki za nyiraibu hizi ziloingia. Haswa hiyo uraibu siku hizi umeingia wenyewe kwambia we mongo kaa rahisi, si rahisi. Wajua nikupe kaida, kila ukionacho rahisi cha kukosti baadaye zaidi. Kila ukionacho rahisi cha kukosti. Haitoshi wewe ungejua ile time unayoipoteza kiholela holela, ungejua ungenena kwamba ni rahisi. Ungekuwa una jambo la maana ukalifanya. Wala usiwe na itikadi mimi ndo kila hufanya. Wewe ulikula bubu la mama, mbona uliliata? Kama muhimu bubu la mama uliweza kuliata, utashindwa na lingine? Ndo kitu ukitoka tumboni uliliakia. Mwisho wa kwisha, yo mamako akakurai, mwanangu ndoka titi nikupe, utakubali? Kwa hiyo ni kuamua tu na nafsi. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na Mwenyezi Mungu awabarikie mzee wetu Mzee Abdurrahmani na ndugu yetu Sheikh Omari na maustadhi wote walioko hapa, ingawa wengine hawakuweko, lakini inshallah hii kwa matunda yao, lao si wao hatunge Manake nyinyi mwayua hapa kwa hamkualikwa kwa moyo kuwa wote wote. Mwenyezi Mungu atubarikie inshallah. Na nena hamkualikwa kwamba moyo kupewa chochote ni mawaidha. Mukaya hamngependa mawaidha ila kwamba walowaea wameea kupenda kheri, au sio? Kwa hiyo insha Allah taala siku ingine ningependa, lakini tufanyeni mahala hakuna joto, hakuna haja feni, mahala yao open yao pazuri makini. Bila feni nene hapa yako mafeni, lakini pakiwa miti, kwenye miti yao pazuri, tuketi jalsa kama ya kawaida, tupeane, hakuna mawaidha siku hiyo, huyu aulize swala, lakini pangeni mikakati ya namna gani tutaweza masala yetu ya kidini, masala yetu ya ijtimaia society, pia mlete namna gani kuamiliana na viongozi wa kiserikali, kuamiliana hawa wanasiasa namna gani wanavyotuahidi ahadi hawazitekelezi, vipi tutaweza kuamiliana nayo? Tuko tayari. Wajua dini ni mfumo, nidhamun mutakamil. Dini ni mfumo uliokamilika. Ingawa wewe pengine kwa mtazamo wako hujawahi kumwona mwanasiasa ana na kiongozi wa nani? Wa dini. Ushawahi kuona? Wao wameitenga siasa na dini, lakini hakuna kitu weza kukitenga na dini. Hakuna. Kila kitu utakipata kina nidhamu yake katika nini? Na ndio utaona kuna vitabu vingi vimetungwa asiasa tu wa dini. Umefahamu? Kwa sababu hakuna kitu chaweza kukaa kando na kuwa mbali na kuikinai kanena mimi sitaki dini. Udini hapa usitie udini ndani ya hapa. Usitie dini kwa mpangilio gani tu, swala liloko hilo. Wajua tatizo si kuitia dini, kwa mpangilio gani? Lakini kunena hapa dini haifai, tanena hakuna mahala hapa huwezi kupatia kutoitia dini ndani yake, lakini ndia gani ya kuweza kuitilia ile dini? Sasa wengine watakwambia bana, haifai mambo sala kupiga picha. Kwenye dini hakuna masala ya picha. Mwambie kwa mpangilio gani hakuna. Hii ni picha hapa sasa. Kuna wengine hawakuweko hapa, watakwenda kunufaika kuona hii, au sio? Sasa wewe ukikataza hizi hao lengi. Wajua hivi sasa kuna watu hutizama hapa haya tuyafanyayo hapa, hutizama wataweza kuona hapa, angalia vijana hawa wa wito. Pengine kuna watu wa wito hapo wao wako hoko safarini. Hapa kuna watu watawaona nyinyi kutoka, rafiki yangu kutoka wapi? Wale watakao kuja kukwambia hii si wito, hii nini nini. Hapa pia wako waangalia. Wako London hivi sasa waangalia live na wako, hii iko live hivi sasa. Wanaona hapa namna gani tumekusanyikana na barobaro wa kutoka wito. Mwenyezi Mungu awajaze kheri, na inshallah siku nyingine pia tukusanyikane na ukhti zetu pia tuweze kukusanyikana na wao, tuwasikie, tuelekezane, hasa mambo ya vijana. Mimi napenda sana kukusanyikana na vijana, hasa mkitaka mambo ya namna gani kuiprotect ndoa. Hizo ndo nyanja zangu. Si namna gani kustarehe kitandani, mimi simo humo. Lakini utaihifadhi ndoa yako na matatizo.
Na umuhimu wa kuoa.
Ha? Umuhimu au kuoa, hauna haja kumwambia mtu muhimu. Hakuna sotaka kuoa, hakuna mwanamume akisawasawa kuwa hataki kuoa, hakuna. Na mtu akinena hataki kuoa, tutanena na walakini. Kunena swa mimi sitaki, atanena mimi siwezi, na ugonjwa na maradhi, lakini sitaki, hakuna. Alo mmoja utaka tena wa pili, alokuwa na wanne huomba kutoke nafasi ya kuongeza watano. Kwa hiyo insha Allah taala siku nyingine ni nyinyi, ni wazee, ni nyinyi wenyewe vijana, mutakaa mushirikiane, mupange. Mimi insha Allah taala namba zangu wengi wenu waziua.
Pia nani panga siku hiyo
Wewe usimwambie mtu endo moya kwa moya. Wewe ukia wewe chapati na mimi tazengea na maharago, mambo yatakuwa mazuri. Ha? Hela wewe kunizengelea mtu mimi?
na mingi tutakunena siku hiyo.
Amekusahau.
Huyu amenisahau mimi? Chapati umenisahau mimi wewe?
Wakati
Hawawezi.
Mmoja kutoka amu.
Eh? Namuyua sasa mimi tumbo langu aliketi bila yeye.
Yes, nilikwambia chapati. Nilikwambia kama
Haya. Ahsantum, jazakumullah khair. Nafikiri mzee tutieni dua inshallah, mzee tutilie dua. Ha, bismillah.
Ibada bila shaka wapenda sana, na huwachukia wazee wenye kupita miaka 50 80 kufanya kwa uharibifu, huwa ni makosa makubwa sana.
Naam, naam, uharibifu
Vile vile tumeambia mwenye mizani yake, faman khaffat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radhiya, waman thaqulat mawazinuhu, mwenye mizani kubwa, yani uzito katika mizani, huyo ataishi kwa uzuri. Ule mwenye mizani yake ndogo. Sasa kama sisi tutaishi
mzima.
ma